Tumaini yangu umzima wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni Dunia Duara inayokuletea undani wa habari mbalimbali za kitaifa, bila kusahau habari za michezo na burudani. Jina langu ni Kasim Yasin, tafadhali na kusihi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu tuwe sote. Tuanze na habari za kitaifa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge amepokea madawati 400 kutoka benki ya NMB, ambapo kati ya madawati hayo madawati 150 yatapelekwa katika shule ya msingi King'ongo kwa ajili ya wanafunzi waliokuwa wakikaa chini. Aklem Kumbata anaarifu zaidi.
Baada ya kabidhiwa mchango wa madawati 400 kutoka benki NMB, huku madawati 150 yakitolewa shule ya King'ongo iliyopo manispaa Ubungo ambayo ilikuwa na changamoto ya uhaba madawati, hatimaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge amefurahishwa na namna NMB walivyoguswa na kuchangia madawati.
Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru sana benki ya NMB ambayo imekuwa kwa muda mrefu sasa tukishirikiana nayo kuweza kutatua changamoto mbalimbali na kuboresha maisha ya wananchi wetu. Tunawashukuru sana kwa msaada ambao mmetuletea, msaada wa madawati katika shule zetu nne, ikiwa ni pamoja na shule ya King'ongo ambayo utapata madawati 150 kati ya madawati 400 ambayo mmetupatia kwa sasa. Ni matarajio yangu kwamba pamoja na kwamba mnaendelea kusaidia nchi nzima, bado utaendelea kushirikiana na mkoa wa Dar es Salaam. Naamini biashara yenu kubwa iko katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nafahamu huu ni mwanzo, sio mwanzo, ni mwendelezo, na tutaendelea kushirikiana pamoja.
Kwa upande mwingine, Abubakari Kunenge amesema kuwa ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili wanatarajia kukamilisha ujenzi wa vyumba madarasa 339 na double shift itakoma ifikapo tarehe 1 mwezi wa tatu.
Ifikapo tarehe 28 mwezi huu, mwezi ujao, mwezi wa pili, tutakuwa tumekamilisha madarasa 339 na tarehe 1 mwezi wa tatu zile double shift zitakuwa zimekwisha.
Makofi na vigelegele wakazi wa King'ongo.
Kwa sababu kadri tunapokamilisha madarasa na tunapunguza wanafunzi katika madarasa hayo. Jana tulikuwa na madarasa 80 yamekamilika asubuhi. Leo hii taarifa tulionayo tumeshakamilisha madarasa 97. Tumeanza madarasa hayo, yanaendelea kukamilika. Tunakamilisha utengenezaji wa madawati na pamoja na miundombinu mingine ya shule. Hivi sasa madawati takriban 40,000 yako katika hatua mbalimbali za utengenezaji na yenyewe tutakamilisha.
Hata hivyo, naye kaimu afisa mkuu wa fedha wa benki ya NMB Benedicto Baragomwa amesema madawati hayo yatagawanywa katika shule mbalimbali ambapo shule ya msingi King'ongo itapatiwa madawati 150.
Lakini pia katika majanga mbalimbali yanapotokea nchini, kama benki tumekuwa tukishiriki na Watanzania, maana tunatambua sisi ni sehemu ya jamii na wateja wetu na familia zetu zinatoka katika jamii ya Watanzania. Kwa hiyo inapotokea lolote tunahusika pia katika jamii. Kama tunavyosema NMB karibu yako, na kweli tuko karibu na jamii.
Ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya King'ongo unaendelea, lakini leo hii benki ya NMB imeweza kukabidhi madawati 150 kwa shule ya King'ongo. Bila shaka mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli kuagiza shule hii wanafunzi wakae katika madawati na si kukaa chini, hatimaye benki imeona kuna haja ya kuwapatia madawati. Nikiripoti kutoka shule ya King'ongo jijini Dar es Salaam, Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na wazazi na walezi wa wanafunzi wanaosoma shule ya msingi King'ongo iliyopo manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam Wamepongeza hatua ya viongozi wa manispaa hiyo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kujengea vyumba vinne vya madarasa na kununulia madawati kwa wanafunzi waliokuwa wakikaa chini katika shule hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Nashukuru sana kwa kweli, tunashukuru uongozi wa shule ya King'ongo. Tumeona maendeleo makubwa. Changamoto iliyopo bado walimu ni wachache. Tunaomba mheshimiwa azidi kuajiri walimu waongezeke ili kila mwalimu awe darasa liwe na walimu wa kutosha. Changamoto yangu na kero yangu ndio hiyo tu. Pale tunapoona kero imezidi kama wakati wa mvua, ndio hapo tunaitwa wazazi, tunaambiwa kero iliyoko shule. Hata mtoto anavyorudi kiujumla, anarudi akiwa mchafu sana. Ukimuuliza anakuambia tunakaa chini, madawati yalikuwa ni machache.
Kwa majina anaitwa Rehema Hela, ni mkazi wa King'ongo. Mimi kama mimi, mwanangu mimi hasomi hapa, ila nimekuja kuwakilisha kama mjumbe wa mtaa huku King'ongo. Ila changamoto ilikuwepo hasa ilikuwa hiyo kuhusu madawati na madarasa. Na tuwaga tunakujaga mara nyingi tu kuja kuangalia mazingira hasa wakati wa mvua. Sababu tunaonaga tunakutanaga na watoto wanakuwa wanachafuka, matope. Yaani unakuta mtoto kuanzia kiatu mpaka kichwani ni tope. Tukajaga kuulizia vipi miundombinu hapa, tukaja tukaangalia. Mwisho wa siku tukasema miundombinu hapa mara nyingi tope hadi madarasani kutokana na mvua zikiwa zinanyesha. Ila wakati wa kiangazi kuna kuwaga kuko vizuri. Na hilo wenyewe kwa walimu akawa wamedai tushafikishaga ili ombi tuletewe hata changarawe zimwagwe hapa.
Mimi naitwa Hamisi Hasani Matimbwa, mkazi wa King'ongo. Sisi wazazi, kutokana na hii shule ya msingi na sekondari, sisi hatuitishi hapa kusema kwamba mnachangia hiki na kuitishwa kwetu kama madhara tukiyaona wenyewe kama wazazi, kwa sababu tunapokuja shuleni tunaangalia hali ya shule jinsi ilivyo, athari yake, ndio tunakuja kwenye uongozi wetu wa serikali za mtaa tunawaeleza na wao wanatujibu. Tumepeleka taarifa ngazi za juu mpaka kwenye kata, wilaya, wapi, lakini majibu tunayopewa hayatoshelezi. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna uwezo wote wa kufanya nini, lakini baada ya kuona hali imezidi, wananchi tukajiorganize, tukakaa pamoja, tukasema sasa hili linabidi lifike ngazi za juu. Bila hivyo watoto zetu wataathirika kutokuwa na shule iliyokuwa bora. Na sisi hatuna uwezo kama wazazi kujenga msingi wa shule uliokuwa imara. Sisi tutaokota matofali kuja kujenga, lakini hiyo ni sio shule imara.
Baada ya taarifa hiyo, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea ni wasaa mzuri kabisa wa habari za michezo na burudani. Tafadhali endelea kuwa nami.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nami, na sasa ni wasaa mzuri kabisa wa habari za michezo na burudani. Jamii imeaswa kupenda mchezo wa kuogelea kwa kuwa ni rahisi kujifunza na una umuhimu mkubwa kwenye kuimarisha afya ya binadamu. Tupate taarifa zaidi.
Mark Andrew Spitz, mzee wa miaka 70, mwogeleaji namba 1 duniani. Mark Spitz ameshiriki mashindano mengi zaidi duniani na rekodi kubwa aliyoiweka ni ile ya kushinda medali 7 za dhahabu katika mashindano ya Olimpiki kule Munich, Ujerumani. Labda huko mbali sana, turejee hapa nyumbani. Hilali Hemedi Hilali, mwogeleaji maarufu zaidi nchini, akiweka rekodi ya kuogelea mita 50 kwa sekunde 23.7 katika mashindano ya Olympic Brazil. Ukiweka kando faida za kifedha na umaarufu, lakini mchezo huu umekuwa ukiogopwa sana kutokana na uhatari wake. Mkufunzi wa mchezo wa kuogelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Noel Benjamin Kiuns, amesema kuwa mchezo huu ni rafiki na mwepesi kujifunza.
Kwa majina naitwa Noel Kiunsi, mkufunzi mkuu wa michezo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na pia ni rais wa chama cha makocha wa mchezo wa kuogelea Tanzania, na endeleza michezo katika nyanja mbalimbali. Labda kwa kifupi tu, mchezo wa kuogelea ni mchezo ambao ni mzuri sana, lakini kwa kuchukua tahadhari, wengi wanaona ni hatari, lakini kifupi Mtu anapotaka anza kujifunza afike kwenye bwawa husika, aangalie sheria za bwawa, aangalie urefu wa bwawa na pia awasiliane na wahusika wa bwawa ili aweze kuelezewa ABCD. Lakini kifupi, hakuna mchezo ambao ni rahisi kujifunza kama kuogelea kwa umri wowote ule, uwe mtoto mdogo uwe mtu mzima, ni rahisi kujifunza. Japokuwa watu wamekuwa na notion kwamba maji ni hatari, lakini ukishaingia kule maji sio hatari kuliko nchi kavu. Nchi kavu ndio hatari zaidi, ambao unaweza kukumbana na mambo mengi kuliko kwenye maji.
Wakati huo huo, Kiunsi amesema kuwa mchezo huu ni muhimu kwa afya ya binadamu kwani hugusa viungo vyote vya mwili.
Na wahasa Watanzania pamoja na watu wote duniani kwa ujumla, wapende mchezo wa kuogelea ambao kimsingi una faida kubwa kiafya, kwa maana unapofanya kuogelea unagusa sehemu zote za mwili. Unatapatapa wakati mwingine na mikono ili uende point B, wakati mwingine unahisi unazama, kwa hiyo akili inafanya kazi, ujiokoe vipi pale. Kwa hiyo mwili mzima unafanya kazi, na siku ya mwisho unakuta una faida zaidi, kwa sababu mwili unakuwa umeimarika kiafya, na pia ni mchezo ambao unafurahisha. Ukiwa kwenye maji ni always unacheka, kwa sababu mchezo unafurahisha na mtu anaenjoy.
Mchezo wa kuogelea unaweza ukawa lulu kwa taifa letu kama akina Hilali Hemedi watatengeneza wengi. Wadau na serikali wanapaswa kuweka tija katika mchezo huu ili uwe kama michezo mingine. Jina langu ni Levocatus Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na klabu ya soka ya Simba leo hii imetangaza mashindano yao mapya yenye lengo la kuiandaa timu yao kuelekea mechi za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwanamchezo wetu anaarifu zaidi.
Katika kuhakikisha timu yao ya Simba inakwenda kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Simba leo hii imetangaza mashindano yao mapya ambayo wameita Simba Super Cup yanatarajiwa kufanyika kwa siku 5 kuanzia Januari 27 hadi Januari 31 kama inavyoweka wazi mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez.
Rasmi leo tunatangaza Simba Super Cup na tumealika wageni wawili kutoka nchi mbili. Mgeni wa kwanza anaitwa TP Mazembe from DRC Congo. Mgeni wa pili Al Hilal from Sudan. So Simba Super Cup inaanza rasmi Jumatano wiki ijayo tarehe 27, mechi ya kwanza saa 11. So leo tumekualika rasmi kwa ajili ya kutangaza mashindano mpya inaitwa Simba Super Cup, na itakuwa na timu tatu: Simba Sports Club from Tanzania, TP Mazembe from DR Congo, Al Hilal ya Sudan. Na bwana wetu Haji ndo atatoa ufafanuzi zaidi kuhusu.
Katika hatua nyingine, timu hiyo imeweka wazi kuwa wanatarajia kumtangaza kocha wao mpya ndani ya siku 2 zijazo.
Tournament yetu inaanza Jumatano. Insha Allah katika siku 2-3 zijazo kocha wa Simba atakuwa hadharani na atakuwa ameshaanza kazi. Fahamuni tu tutakwenda kwenye mashindano haya tukiwa na chief coach mpya atakayesaidiana na Suleiman Matola pamoja na wasaidizi wengine wawili ambao hawa tutaanza kuwataja kuanzia kesho maybe. Lakini muelewe kwamba tutakwenda na chief coach mpya kwenye tournament hii na atakuwa ameshaanza kazi. Leo ni Friday, tournament ni Jumatano. Kwa hiyo tuna 5 days hapa. Kwa hiyo msiwe na haraka. Kama mlivyokuwa hamjafanya haraka kwenye issue ya tournament hii, fanyeni subira. Fanyeni subira, mtamjua kocha. Na ni kocha ambaye ameshafundisha Afrika, ana experience ya Champions League ya Afrika. Target yetu ni semi final. Msisahau. First target yetu semi final ile. Lakini target mama ni ligi kuu na FA.
Kuhusu swala la wachezaji Tadeo Lwanga na Francis Kahata ambao walikuwa wakihusishwa kuachwa na timu hiyo, Barbara Gonzalez ametolea ufafanuzi.
Tadeo ni mchezaji halali wa Simba. Ana leseni ya kucheza Tanzania pamoja na ile ITC na approval ya kucheza CAF. Tadeo, kwa mujibu wa katiba ya TFF, kuna kanuni 63 inasema kwamba mchezaji wowote kama anahitajika kwenye mashindano ya kimataifa Kulikuwa na CAF window, nakumbuka 30th November. Alisajiliwa kabla ya ile CAF window. Ndio, free agent player.
Simba Sports Club wamepangwa kundi A kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na vilabu vya Al Ahly ya Misri, AS Vita ya DRC Congo, Al Merrikh ya Sudan, ambapo mechi za hatua hiyo zinatarajiwa kuanza kuchezwa mwezi Februari.
Na mtazamaji wa Swahili husema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na taarifa hiyo ndio inahitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Tukutane mpaka wakati mwingine panapo majaliwa. Ulikuwa nami Kasim Yasin, Mlimani TV, elimu kwanza.